Jaman Rastafari Haile Selassie. Pole umechelewa tena, sijui ulikuwa wapi, ni pirika pirika za mjini ama MB ndo umejiunga, lakini tuko ukingoni mwa habari zetu. Wanasema kila kilichoanza kinapaswa kuisha. Kabla tujaisha, wacha nikupe vilivyogonga vichwa vya habari siku ya leo. Afumaniwa na mke wa mjeshi na hakupigwa bali abebwa na kupelekwa kambini. Je, Simba itatoka patupu msimu ujao wa 2023-2024 ama watakaza ili wasitoke patupu na kuanza kulingia zile medali za miaka 1900 na hatimaye nabii aliyewapeleka kupata medali na sio kombe atiamka kwa mabwenyenye wa Yanga. Sijui itakuwaje. Naona hata madaktari nao wamepata kutoweka kwenye ile timu, na wao watafanikiwa tena kufikia waliofikia msimu uliopita, ama ndo itakuwa vinginevyo? Mainfluensa nchini Tanzania kwanza kulipia ushuru. Hii ni baada ya kauli kutoka kwa mkubwa kwamba wataanza kulipia ushuru influencers wote. Ehe, wale wazee wa TikTok kushiriki machallenge, ukianza kupiga mableka bleka ushuru. Umekaa zako unacheza shaku shaku shoboroza ushuru. Au wale wazee wa ama piano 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 nao ushuru. Hapa sijajua itakuwaje, lakini inabidi waangazie pia kwenye numbers za followers na kadhalika, ili tuone ushuru umekaaje. Alijapita bado, lipo kwenye discussion. Likija kutoka sijui itakuwaje. Kwanza kulipia ushuru. Ushuru ndio uliojenga China miaka hiyo. Lakini hapa mi sio influencer na mwenzangu sio influencer, sisi ni macomedian. Kwa hiyo sijajua hapa kwenye swala la ushuru kama litatupita ama rahasha. Aha. Na kuacha na swali la wiki. Swali letu la wiki limedhaminiwa na TanAir Cargo, mabingwa wa usafirishaji kwa kutumia anga wa miaka yote, na wapa heko namba moja. Safirisha leo mizigo kutumia TanAir Cargo, wahi mapema kuhudumia wateja wako. Unasubiri nini wewe? Tumia TanAir Cargo, Cargo. Na furaha ya ajabu sana leo. Hii ni kutokana na mambo ya ushuru. Haya, swali langu la wiki linauliza hivi: wadada wenye makalio makubwa, je, nao waanze kulipia ushuru? Ila ni kuona wanatumia mitandao ya kijamii hapa, tuelewane, maana wanatutesa. Usipo like utakomenti ama utakwenda DM. Wembamba wenzangu wanaumia roho hapa. Haya, wacha tuseme ulikuwa nami Oka Martin, mtu wa ishara na sauti, Kapoza Mwinyi Mkuu. Hatuna mambo mengi zaidi ya kusema usiku mwema. Ukilala ota ushuru. Ushuru unagonga vichwa hapa eh? Ndugu yangu, ukipata tu followers wako 10,000 jiandae, we ni influencer. Si una influence watu bwana, si umeamua kuinfluence, lipa ushuru wewe. Anacheka kama mazuri, lakini naumia moyoni. Kulipia ushuru ndiko kunajenga nchi yetu. Inabidi tununue AC humu ndani, joto limezidi. Au ndo ushuru?